Kama maamuzi ya baraza la mawaziri yalikuwa kwamba baada ya zile hisa kununuliwa na serikali ikakopa benki ya CRDB 5.3 million USD na TAA wale wakalipa kufikia mwaka 2014 wakawa wamemaliza lile deni. Kwa nini bado kuna KADCO mpaka leo? Kwa nini? Hupati majibu. Lakini KADCO wale wanaendesha ile kampuni ambayo 100% inamilikiwa na serikali kupitia TR, yani msajili wa hazina, na mkataba wao ulihuishwa tena mwaka 2008 kwa sababu katika ule mkataba wa awali, mkataba una uhai wa miaka 25, lakini ikifika miaka 15 unahuishwa tena. Kwa hivyo ulihuishwa mwaka 2008 kabla hata ile miaka 15. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye hili unaona wazi kwamba jinsi ilivyoanzishwa hii KADCO na jinsi ilivyokuja kumpa serikali 24% na jinsi baadaye serikali ilipokuja kununua zile hisa pale mwanzoni na jinsi ambavyo hii KADCO mpaka leo bado inaendelea kuendesha na kusimamia shughuli za uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, kuna harufu kubwa ya upigaji kwamba KADCO ni dili tupu. KADCO inanuka rushwa, inanuka mipango, na hatuelewi wale waanzilishi walikuwa kina nani, kwa nini walianzisha kampuni hii, na ni kina nani halisi walio nyuma ya hii KADCO ambao mpaka leo wanaendelea kuipa mafao na mafanikio kampuni ya KADCO ambayo haipo kihalali. Wafanyakazi wake waliajiriwa na private company, lakini mpaka leo bado wapo wanakusanya mapato pale, hatujui yanaenda wapi, CAG hajui yanaenda wapi. Mkataba wao kama wana mkataba wa concession agreement, tulimhoji katibu mkuu alipokuja mbele ya kamati yetu akasema KADCO inaendelea kuendesha ule uwanja kwa sababu kuna concession agreement ambayo